Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2022, Ijumaa tulivu kabisa, tukikuangazia habari ambazo zimejiri kwa upande wa Tanzania. Nikukumbushe kwamba siku ya leo naweza nikasema imebakia siku moja pekee, au niseme kwamba siku ya kesho tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza kutakuwa hakuna la ziada kuhusiana na masuala ya usajili katika ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya dirisha hili kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 kwa mwaka jana, yani mwaka 2021, na sasa tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza dirisha hili la usajili litatamatika, na baada ya hapo kutakuwa hakuna la ziada. Siku ya kesho saa sita kamili dirisha hilo litafungwa saa sita kamili kuelekea tarehe 16, naweza nikasema dirisha hili litafungwa rasmi. So Yanga leo watatambulisha wachezaji ambao wamesajiliwa na siku ya kesho watamalizia utambulisho kwa wachezaji ambao tayari washasajiliwa. Niseme kwamba siku ya leo kupitia press release au press conference baina ya uongozi wa Yanga akiwemo afisa habari, afisa niseme msemaji, yes, spokesman wa Yanga, wamemtambulisha mchezaji ambaye amesajiliwa kupitia hili dirisha dogo la usajili ambaye atajiunga na Yanga kwa msimu wa 2021 2022. Nitaomba nikusomee taarifa ya mchezaji huyo ambaye amejiunga na Yanga. Anaitwa Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca, wengine wanamuita Bacca Ibrahim, amejiunga na Yanga Sports Club kwa kandarasi ya miaka miwili. Huyu ni kukumbushe kwamba ni beki kisiki. Wanasema ni beki kisiki kwa uwezo mkubwa alionao, amejiunga na timu ya Yanga. Yes, kwamba mchezaji huyu amejiunga na timu ya Yanga kama beki na anatokea KMKM ya Zanzibar. Anatokea KMKM ya Zanzibar na ndiye beki ambaye amesajiliwa kwa siku ya leo. Na kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga Sports Club wamepost picha yake na chini ameweka caption anasema V Ibrahim Bacca is green and yellow at Bacca Ibrahim at hashtag timu ya wananchi hashtag daima mbele nyuma mwiko. Ndio kitu ambacho amekifanya Haji Sunday Manara juu ya mchezaji huyo. Yes, Yanga Sports Club leo wamemtambulisha mchezaji na haya yote wanazidi kuimarisha kikosi chao kuelekea michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Na tukiangalia weekend hii watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Kwa msimu uliopita Yanga kukutana na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani, Yanga walipokea kichapo. Sasa wanakutana tena na tena. Je, Coastal Union wataendelea walipoishia au Yanga wanaenda kubinua meza kibabe? Ni sehemu yako tu kwenye upande comment section. See you next time. Bye bye.